Kwa majina naitwa Steven Makenge Tumbo. Hii ajali ya leo ya treni ilivyotokea, kuna coaster ilikuwa inapakia hapa ya abiria hapa hapa Mswahili. Hii kwa jinsi ajali ilivyotokea, treni ilitokea ni maeneo ya Mkuyuni kufika Mswahili hapa, maeneo ya kadaraja kadogo hapa Mswahili. Ile honi ikapiga, ile treni ikapiga honi. Ilivyopiga honi, huyo abiria alikuwa yuko kwenye gari. Hiyo gari mimi ni kama msaidizi wa conductor, ina maana mimi ni conductor, ni kama sina gari nakuja hapa natafuta shilingi 200 300, na kama vile kusaidia conductor kupakia abiria, napata shilingi 200 narizika nayo. Yule abiria ile gari nilikuwa nimeshapakia nimemaliza. Ile honi ilivyo, ile treni ilivyopiga honi, kuna kawaida ya kina mama wa Mswahili waga wanakaa hapa, wanakuwaga wana mawazo mengi. Nikatoka kule kuja kuangalia nani amekaa kwenye reli hapa, nikaona hamna mtu. Nilivyoangalia kulikuwa na mama mmoja, msaidizi mwenzangu hapo tunayefanya naye kazi, ndio akamwambia mama toka hapo angalia treni. Kwa ghafla tu treni imeshafika karibu. Yule dada akatoka kwenye gari. Ghafla tu. Ana akatoka tu kwenye gari, hakuna kitu kilichomtoka, sijui kabaishwa na honi. Kafika kwenye reli pale, kateleza. Kateleza katikati na treni imeshafika. Najitahidi nimuokoe, nimvuta hata mguu, imeshindikana. Yule mwenzangu akakaa upande mwingine akajaribu kumvuta, ikashindikana, treni imeshafika. Mimi naye nikaona treni fanya isinibane, nikadandia kwenye mlango wa gari. Ile treni ikapita. Yaani jinsi ilivyopita sikutaka kuangalia. Ikapita ikamalizika. Ilivyomalizika ndo kugeuka hivi nikaona vipande vipande vya nyama. Unaona, kwa bahati nzuri msaidizi mwenzangu hapa yeye alichochoambulia ule mwili mwingine uliburuzwa na treni kupelekwa huko. Alichoambulia alichukua ule mkoba akaupeleka kwenye kituo cha polisi. Mimi ya kwangu ndio haya.
Mtazamaji wa VOT Media, kama ambavyo unaona, huu ni mtaa wa Mswahili ambapo ajali imetokea. Eneo hili inapita reli pamoja na barabara ya dharura ambayo inatumiwa na wakazi wa Buhongwa wanaotoka Buhongwa kwenda mjini na wanaotoka mjini kati kwenda Buhongwa. Hivyo ajali iliyotokea hapa, na uliyemsikiliza alikuwa ni shuhuda ambaye alikuwa anaelezea tukio ambalo limetokea hapa. Hivyo sisi tutakwenda kuzungumza na mamlaka husika, jeshi la polisi, kama taarifa itatoka huko, ili tuweze kupata taarifa kamili na madhara yaliyoweza kujitokeza hapa. Endelea kufuatilia VOT Media kwa taarifa nyingi kutoka kwetu, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.